Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar. Mamlaka kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA inawashikilia kwa uchunguzi watendaji wa serikali wawili ambao ni mhasibu mkuu na naibu mhasibu mkuu kwa tuhuma za kujipatia bilioni 1 na milioni 300.
Ikumbukwe kwamba mnamo tarehe 19 mwezi wa 5 2022 ZAECA ilimshikilia muhasibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ndugu Mohamed Musa Usi pamoja na msaidizi muhasibu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Isa Barakat Abdallah, wote kwa pamoja na bila ya halali na kwa njia ya udanganyifu walijipatia fedha za serikali shilingi za Kitanzania bilioni 1 na milioni 300 kinyume na kifungu cha 42 mabano 1a na 43 mabano 1 vya sheria namba 1 ya mwaka 2012. Upelelezi wa jalada hili umekamilika na tayari jalada limefikishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa hatua zaidi. Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP imemfikisha leo mahakamani ndugu Steni Haji Steni kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kiasi cha shilingi 500,000 za Kitanzania kinyume na kifungu cha 36 kifungu kidogo cha 3A cha sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi namba 1 mwaka 2012, ambaye mtuhumiwa huyu ni mfanyakazi wa shirika la umeme Zanzibar. Sambamba na hilo, mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 2022 ZAECA iliutaarifu umma juu ya tuhuma inayohusiana na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kinyume na kifungu 42 cha sheria namba 1 ya mwaka 2012 inayomhusisha Mashavu Khamis Omar aliyekuwa ni kaimu mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Isa Ramadhan Senga mkuu wa kitengo cha manunuzi kutoka katika afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na Fadhil Ali Hassan mratibu wa miradi ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kwa kujipatia fedha shilingi milioni 50 kwa njia ya udanganyifu na bila ya halali. Upelelezi wa shauri hili tayari umekamilika na jalada tayari limeshawasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa hatua zaidi.